Kijana, nilikwambia sana kuwa makini sana na masharti. Ona sasa kitu ambacho kilichotokea.
Najua mganga Tangawizi kama tumekosea. Naomba utusaidie.
Nitakusaidia. Acha tuwaombe mizimu.
Fungua babu wezi, fungua. Fungua babu wezi, fungua. Fungua mlango kuna mgeni, simba mnalia. E fungua babu wezi, fungua. Fungua babu wezi, fungua. Fungua Asueli, fungua. Fungua Asueli, fungua. Fungua mlango kunaja mgeni, simba mnalia. Fungua Asueli, fungua. Fungua Asueli, kunaja.
Kijana, unaweza ukamfungua mikono yake.
Nashukuru sana mganga Tangawizi. Gharama yake itakuwa ni shilingi ngapi?
Mtupeni. Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Haina haja ya kunilipa pesa mimi. Unaweza tu ukaweka chano kwenye mizimu.
Koma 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 koma, we kunipigia mwanangu leo. Ukimpiga tena we, ukimpiga tena we utaona kazi yangu leo.
Umeniuzi sana mimi malkia wako. Hili ni jaribio lako la kwanza, umeshindwa kulitekeleza. Unastahiki adhabu, ila nakusamehe na kuongezea nguvu ili ukateketeze kijiji cha Mjikati chote.
Mume wangu, siwezi kuamini kama kweli umeweza kunipambania na kunivumilia katika hali nilitoka kuwa nayo.
Mke wangu, mimi nahisi kuna kitu utakuwa umesahau. Kumbuka siku tulipokuwa tunafunga ndoa mimi na wewe, wazazi wetu walichokuwa nakizungumza. Kwenye shida inatakiwa kustamiliana. Usipofanya hivyo tu uvumilivu unakuwa hamna. Mke wangu, wala usijali kwenye hayo. Mimi nitakupambania kwa kila kitu ili wewe tu uishi kwa amani. Sawa mke wangu?
Nashukuru kwa hilo. Ila mimi nilikuwa na wazo mume wangu.
Wazo gani tena?
Kwa nini tusiuze hapa kijijini tukarudi mjini?
Hivi mke wangu, umefikiria nini kuleta hilo wazo la kuuza hii kijijini hapa ili turudi mjini? Kwa sababu ya haya matatizo? Hapana, haitakiwi hivyo. Mazari mimi mumeo bado niko hai. Nitakupambania kwa hali na mali ili wewe uishi kwa amani, usikate tamaa.
Sawa. Tatizo najisikia aibu. Sina hata sura pa kuiweka kutokana na haya matatizo yatoka kutokea. Kila sehemu aniongelea mimi hapa kijijini. Hivi mimi nitajisikiaje?
Mimi si nipo, wala usijali. Furaha yote nitakupa mimi, sawa? Unaelewa mke wangu? Nakupenda. Haya, umeenda kanitia maji ya kunywa kwanza.
Ehe, afadhali shoga yangu tumeonana.
Niambie shoga yangu.
Nimeamini matatizo ya mkuti mtu mmoja katika hii dunia.
Wangu Lailati, kimekukuta nini?
Ina maana stori zote ulizoona za kuongelea mpaka ongelea habari hizo hapa.
Shoga yangu, utaniwi. Nilikuwa nakutania tu, usikasirike.
Najuta kukutana na wewe. Ushaniharibia siku.
Umeshakuwa kibaraka wangu sasa. Nakuamuru, nenda ukafanye haya ninakuagiza.
Sawa mkuu, nitafanya unachokitaka.
Mke wangu, kwa kuwa umerudi kutoka mjini, kijiji cha Mjikati kimebadilika sana.
Matatizo gani tena mume wangu?
Kuna matukio ya ajabu ajabu sana yanajitokeza kwenye hichi kijiji. Unaweza kupita hivi unasikia kuna mtu kafa huko. Jana yenyewe kwa mkia leo hivi kuna mtu kakimbizwa hapo bombani hapo. Yaani ni matatizo tu. Kwa hiyo cha msingi unatakiwa wasikilize wazee wa hichi kijiji wanapokuambia. Yaani mambo yako yale ya kuongea ongea kufuka haya yapunguze.
Mume wangu, mbona nimeshakuwa siku hizi? Haya mambo nishachaga.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo.
Sawa.
Vijana, nimewaita kusikiliza matatizo yenu, changamoto mnayopitia, mikiki mizito mizito mnayopitia. Nimekuja Wasikiliza. Sijui ni nani hapa ambaye anaweza kunielezea matatizo ya hichi kijiji. Ah, Masai.
Sasa ndugu mheshimiwa, sisi katika kijiji chetu cha Mjikati tunapata matatizo mengi sana. Mambo yamekuwa ni mengi, tunaharibikiwa. Hao macho, tunakuchagueni nyinyi kwa ajili yetu. Sasa kwa nini mnatufanyia mambo kama haya? Sasa jamani.
Kweli kweli kweli.
Ha? Mtambie basi ni nini?
Sawa Masai. Mimi nimekuelewa. Labda tu nikuulize. Wewe umeibiwa nini? Ng'ombe, kuku, bata au? Lakini mimi niwaambie tu. Hapa hakuna usasi wote bwana. Hapa salama tu. Ah, bwana Makofia. Hai.
Asante kwanza kwa kuniita kijana Makofia. Ndugu mwenyekiti, huyu Masai hajazungumzia swala la mifugo. Alichokizungumzia yeye masuala yetu yanatokea hapa kwenye hichi kijiji. Utaona sikia mara leo mara huku kafa mtu, mara imekwenda huku watu kwenye katakuni ya mtu kauliwa, mara watu bila vu. Watu hayo mambo wamechoka. Na tumeleta malalamiko yetu mara ya kwanza, umekalia kimya. Sasa tumekuchagua wewe kwa sababu sisi hakutusaidia haya matatizo yetu, lakini wewe umekaa kimya tu. Hebu tuambie tatizo liko wapi?
Ndio. Sawa bwana Makofia bwana. Mimi nimelewa. Ukali wa nini bwana? Unanitisha au? Mimi serikali bwana.
Jamani.
Sasa wewe unachotakiwa kuwa taratibu. Niambie taratibu. Na mimi nikwambie taratibu. Mimi niwahakikishie bwana kijiji. Kijiji hiki kiko salama. Na mimi katika upelelezi wangu sijaona kitu chochote kibaya. Na mpaka sasa tuko salama. Uongo jamani?
Tena sikiliza nikwambie. Wewe kuna vitu unavifumbia macho. Maana kila siku tunavyoleta malalamiko yetu unakaa kimya. Sasa basi, haiwezekani wanakijiji wakanapata tabu na wewe upo. Wazee wetu washindwe kuishi kwa amani kwa sababu yako wewe. Mara kapita huku mtu kauliwa. Mara huku mtu kafukuzwa. Mtu kaenda kuchota maji kavutwa, kauliwa. Tunaishije bila amani? Sasa basi, sikiliza nikwambie. Nakupa wiki hii moja tu, yakiendelea ya matatizo tena naanza na wewe na mimi ndo naondoka hivi.
Achaneni na huyu bwana Makofia bwana. Kwanza anatishia serikali. Anatiuka miko na utaratibu wa kijiji chetu. Unatakiwa uwe mtulivu na uongee usikike. Sasa unanitishia mimi? Mwenyekiti bwana. Mimi serikali. Unanitishia?
Bwana mheshimiwa, mimi najiunga na bwana Makofia na mimi naondoka kwenye kikao.
Ah, vipi Masai?
Salama jamani, habari zenu?
Ah, salama bwana Masai. Vipi? Kwema?
Kwema, salama shemeji.
Shemeji.
Habari?
Safi, karibu.
Naona mpo.
Ah, tupo kwenye mahangaiko.
Mbona mapema umetoka shamba vipi?
Nimetoka huko kwenye machunga.
Wewe tatizo lako ni mvivu sana, huwezi kulima, umeshazoea kuchunga. Tofauti na sisi, sisi wenzetu tumezoea sana kulima. Sasa hebu njoo kwanza, kuna kitu kidogo tuongee. Sasa Masai, mimi kuna kitu kinanichanganya kuhusiana na huyo mwenyekiti wetu. Tukimpelekea malalamiko yetu, yeye kama kawaida yake comedy comedy tu.
Comedy comedy tu. Sasa mpaka inafikia hatua sisi anatuchosha. Maana roho yangu inaniuma kwa haya matatizo yanayotokea hapa kijijini. Au unaonaje wewe?
Mimi niseme tu nimetoka huko shambani, lakini ninachojionea huko ni mauzauza tu. Ni mauzauza. Sasa sisi tumekuchagua wewe kama kiongozi wetu hapa kijijini. Basi mfikishie huo ujumbe, kapambane na ili tujue sisi hapa matatizo yetu yanakwishaje. Au sio shemeji?
Ni kweli shemeji.
Basi sawa, lakini najua kama wanakijiji mimi wananiamini. Lakini kama wananiamini, mimi naogopa kuja kufanya maamuzi alafu wakaja pengine wanakijiji wakaja kunilaumu. Manake kwa yale maneno yake haya anavyojibu, mara utamrukia unamwingia kooni, inakuja kuwa kesi hiyo. Watakuja kuniweka ndani mimi wale. Ila kuna kitu mwenyekiti anajua, anakifumbia macho, hataki kusema ukweli. Ipo siku tu kitajulikana.
Ndio.
Basi sawa bana, sisi acha tuendelee na kazi.
Haya jamani. Ushe,
Sawa bana.
Basi. Haya shemeji.
Haya bana.
Haya.
Haya.
Acha tuendelee. Amina. Umependeza kweli, mjini kumekupendezesha.
Asante shoga yangu. Pole.
Pole. Pole ya nini tena?
Ina maana huna taarifa? Nimepata taarifa mimi wa mjini na ndio maana nimekuja. Wewe hapa hapa huna taarifa yoyote?
Hapana, sina taarifa yoyote.
Shemeji yako Mtimkavu amefariki.